Wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Jitahidi kujifunza hisia za busara hata kwa waliokutendea ubaya, kwa sababu malipo yake ni makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jitahidi kadri inavyowezekana, hata kwa watu ambao wanakutendea mabaya, walipe kwa wema, usiwalipe kwa mabaya, na usingoje kulipwa na binadamu. We jua kama kuna Mwenyezi Mungu anajua unavyopitia magumu, anajua watu wanavyokusimanga, wanavyokutendea mabaya, lakini jitahidi kuwa na hisia za busara za hali ya juu, kwa sababu hata Mtume anasema mwenye nguvu sio yule ambaye anaweza kupigana mieleka, bali yule ambaye anaweza kuzizuia hisia zake pindi anapokasirishwa. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.